Hassan alimtaja Yohane Paulo Imani. Huyu ni raia wa Marekani, ndipo sasa hivi anapoishi, lakini sasa hivi amekuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa mstari wa mbele katika kusambaza lugha ya Kiswahili sehemu mbalimbali za dunia.
Okay.
Hivi sasa Yohane Paulo Imani yupo Ethiopia.
Ethiopia
Ethiopia kwa lengo la kufundisha lugha ya Kiswahili. Bibi tukamtafuta tukazungumza naye juu ya hiki anachokifanya, kwa sababu si jambo jepesi mtu kujifunza lugha mpya, na hapo tena Kenya naye akafundisha. Huyu hapa.
Hapa Ethiopia nimekuja kutoka Marekani miezi miwili iliyopita, hasa kwa kujihusisha na masuala ya usambazaji ama uhamasishaji wa lugha ya Kiswahili. Kilichonivutia ili niweze kutoka Marekani pale Washington DC ambapo nilikuwa naishi na kuja hapa Ethiopia ni juhudi zinazofanywa na serikali ya Tanzania inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli ya kusambaza na kuhamasisha lugha ya Kiswahili. Hasa wanafanya shughuli hizo katika maeneo ya Afrika Kusini, wanamaanisha kwamba sehemu ya SADC. Kwa hiyo nimeona ni vizuri na sisi tuweze kuchangia na kuja hapa in Ethiopia ambapo sasa hivi tunafanya shughuli hizo. Lakini pia ikumbuke kwamba Ethiopia ndiyo makao makuu ya muungano au Umoja wa Afrika. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna shughuli zozote zinazofanyika ambazo zinaendana na kuendelesha Afrika au kutafuta maendeleo ya Afrika, nadhani kwamba ni vizuri tena kuanzia hapa Ethiopia. Shughuli tunazofanya katika kuendeleza lugha ya Kiswahili hapa Ethiopia, moja ya shughuli hizo kuna kitu tumeanzisha kinaitwa T-Swahili. T-Swahili maana yake ni kwamba imetoka kwa lugha ya Kiingereza, ni kwamba T inasimamia au stand for Teach Swahili, afu E inasimamia au it is for Explain Swahili, afu ya mwisho ambayo ni A inasimamia to Advocate Swahili. Kwa hiyo tunafundisha, tuna tafsiri nzuri ya kuhusu historia ya Kiswahili kama Kiswahili sio lugha ya makabila, afu pia tuna advocate, tunawakilisha ama tunatambulisha ama tunatetea lugha ya Kiswahili. Nimeamua kuja hapa Ethiopia, sio tu kwamba niko Ethiopia tu, tunatarajia kwenda nchi nyingine, lakini kwa sasa tumeamua kuja hapa Ethiopia kwa sababu kama nilivyoongea, Ethiopia ndio kuna makao makuu ya Muungano wa Afrika, hilo la kwanza. La pili, Ethiopia ipo kwenye mbio za kujiunga na East Africa Community, lakini pia ikumbuke kwamba Ethiopia ina raia wengi, yani nchi ya pili katika raia wengi hapa barani Afrika, kuanzia Nigeria ndio ya kwanza na afu baadaye Ethiopia. Kwa hiyo ndio maana tumechagua nchi ya Ethiopia. Mimi mwenyewe binafsi, kwa nini nimeamua kupigania lugha ya Kiswahili ni kwamba mimi naamini kwamba Afrika tunahitaji kama kuinuka au kusimama kiuchumi, na hatuwezi tukasimama kiuchumi bila ya kuwa na lugha ambayo tunaitumia, kwa sababu kila maendeleo yoyote ni lazima aendane na lugha. Lakini pia ikumbuke kwamba kuna uzinduzi ambao ulitokea wiki jana kama sijakosea, ambao ulizinduliwa na Rais wa Ghana Ana, ambayo ni unaitwa African Continental Free Trade ama eneo la biashara huru hapa barani Afrika. Kwa hiyo hiyo African Continental Free Trade kwa lugha za kigeni ni lazima kutakuwa kunatumika lugha ya Kiswahili. Haiwezi kawa African Continental Free Trade kwa lugha za kigeni ama Kifaransa au Kiingereza. Kwa hiyo hiyo ndio sababu hasa imesababisha mimi niamue kutetea lugha ya Kiswahili duniani kote kuanzia hapa barani Afrika.
Unamsikia Yohana kwenye kuzungumza anasema sisi Afrika ni Marekani mweusi, umeelewa, ambao of course mwisho wa siku asili yake ni huku huku.
Ni huku huku.
Kwa sasa hivi baada ya kujitahidi kukisambaza Kiswahili Marekani, ni maeneo gani ambayo mmelenga zaidi?
Hasa sisi tumelenga nchi mbili tu. Hizo nchi mbili ni kwanza ni hii hapa Ethiopia ambayo ipo karibu sana na Afrika Mashariki, lakini nchi nyingine ambayo itafuata ni nchi ambayo ni nchi ya Nigeria. Nchi ya Nigeria itafuata kwa sababu kwanza nchi ya Nigeria ndio nchi kubwa sana katika uchumi hapa barani Afrika. Imeitoa Afrika Kusini mwaka huu, nafikiri ni mwaka jana 2020. Kwa hiyo na pia nchi ya Nigeria ina raia wengi kama nilivyozungumza hapo mwanzoni kwamba nchi ya Nigeria Nigeria ndio nchi ambayo ina raia wengi, pia ndio nchi ambayo ina wasomi wengi, na inayofuata ndio nchi hapa Ethiopia ambapo tupo sasa hivi. Kwa hiyo kupata kufikisha ama tukibahatika ama tukifanya shughuli inavyohitajika, hapo serikali ya Ethiopia inapitisha Kiswahili, maana yake kwa Kiingereza to adopt Swahili, itakuwa nzuri sana kabisa katika ukuzaji na katika mchango mkubwa sana wa kukuza na kupiga hatua katika uchumi hapa barani Afrika. Sio pia tu kupiga uchumi, lakini pia katika migogoro na migogoro mingi ambayo inatokea hapa barani Afrika, hasa hapa Ethiopia, ya ukabila inaweza kupungua kwa sababu Kiswahili sio lugha ya kabila. Kwa hiyo Kiswahili kinaweza kuwa jibu kubwa sana katika migogoro ambayo imekuwa ikitokea mara kwa mara kutokana na lugha. Labda wengine wanasema tutumie lugha gani? Unakuta mmoja anaingia na lugha yake ya kikabila, akitoka mwingine anataka lugha yake ya kikabila iweze kuwa ndiyo inatawala. Kwa hiyo wakipitisha Kiswahili au wakifanya Kiswahili lugha rasmi, hiyo migogoro yote itakuwa hapa Ethiopia imetoweka kabisa. Kama unaona kwa mfano kama Tanzania, migogoro ya lugha ambayo ni watu kugombana labda kwa sababu ya lugha, hiyo haipo kwa sababu kila mtu anatumia Kiswahili. Kama ni Msukuma na Kisukuma chake anakiongea nyumbani, lakini akija kwenye vyombo vya serikalini Kisukuma hakitumiki tena. Kila mtu anatumia Kiswahili, na ndio maana unaona hakuna migogoro ya kikabila hapo nchini Tanzania kwa mfano.
Malengo yako hasa kwa serikali ya Ethiopia kwenye Kiswahili ni nini?
Tuna mpango wa kufanya kuendea vyombo vya habari hapa au bunge hapa la Ethiopia, kuwajulisha kwamba Kiswahili waanze kufikiria namna ya kupitisha Kiswahili, sio hapo tu, na kwenye ofisi za serikali kama ofisi ya rais. Ikumbuke kwamba rais hapa Ethiopia Bi Zawak anaongea Kiswahili. Kwa hiyo ni vizuri sana kuchukua nafasi hii kumfikia au kuwaendea hao watu wana ujuzi kuhusu Kiswahili ili tuweze kuangalia kama inawezekana namna ya kupitisha lugha ya Kiswahili. Lakini pia tunafanya utafiti, kama kutakuwa kuna mtu labda anataka kusaidia, anaweza kutusaidia ili tuweze kuleta utafiti mzuri ambao utakuja kueleza vizuri kwa undani umuhimu wa lugha ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi yako. Kwa majina kama unavyotangaza, jina langu naitwa Yohani Paulo Imani. Mimi ni mzalendo, mwana mapinduzi wa Afrika, mwanaharakati wa lugha ya Kiswahili. Nashukuru sana kwa wale wote wanaopenda Kiswahili, tafadhali mtutafute muweze kutuunga mkono. Tunahitaji msaada mkubwa sana, hasa hasa katika walimu wa kufundisha Kiswahili hapa Ethiopia. Hatuna yani walimu ambao wanaweza kufundisha vizuri, lakini pia tunahitaji msaada wa vitabu. Kwa hiyo tunapanga kufanya siku ya Kiswahili au event ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia ambayo tutakuwa tunatangaza rasmi kuhusu lugha ya Kiswahili na kwamba tuko tunafundisha Kiswahili hapa nchini Ethiopia.
Na najua wakati unasikiliza kwa wale walimu wa Kiswahili wanasema Yohana amezungumzia upungufu wa walimu, tungetamani kuwa sehemu ya huu mchakato. Tutakuja kukupa utaratibu wa namna ya kumpata Yohane ya mawasiliano ya aina mbalimbali. Baadaye kidogo tutakuletea hapo.
Tokea sokoni Mwandigi hapa 89.3 Clouds FM Kigoma, Tony Gebuka Mr Fashion. Mimi niseme kwa upande wetu sisi Tanzania, hasa upande wa serikali inapaswa kutoa sapoti kubwa sana kwa Bwana Yohana ili aendelee kukisambaza Kiswahili katika mataifa mbalimbali ya Afrika. Kwa hiyo iwapo Kiswahili kitasambaa katika mataifa hayo, hii haimletee sifa yeye, bali badala yake itatuletea sifa Tanzania, kwa sababu itakuwa Mtanzania atapoenda katika mataifa hayo haimpi shida kupata mawasiliano na wananchi wa maeneo hayo, kwa sababu tayari lugha ya Kiswahili inakuwa inatumika katika mataifa hayo.
Kwa majina naitwa Chilimo kutokea 88.7 Morogoro. Sio zaidi kwa hapa nyumbani Tanzania. Nimebahatika kutembelea taasisi nyingi sana, hasa taasisi za kifedha na maofisi mbalimbali. Bado tunatumia Kiingereza sana katika kufikisha taarifa, hasa kwenye vipeperushi ama kwenye matangazo mbalimbali. Yaani tukiweka vipeperushi vya Kiswahili na Kiingereza, vipi ambavyo vinachukuliwa zaidi? Kwa hiyo Tusiweke ugumu katika kufikisha taarifa. Mimi ninachokiamini, Watanzania wengi sana hata kama wanajua Kiingereza vizuri kiasi gani, Kiswahili wanajua. Japo kuna wawekezaji, tuweke vipeperushi vichache kwa ajili ya wao.
Naitwa Levis Mwambia kutoka Mwanza. Katika wiki mliyopanga ya kutafuta mabilionea, leo ndio ambapo mmepata mtu sahihi kwa jambo alilolisema. Unajua kwa sababu gani habari ya lugha ya Kiswahili? Huyo mtu jambo analofanya anapaswa aungwe mkono na serikali na wadau na Watanzania kwa habari ya lugha, kwa sababu ndio amegundua jambo dogo katika mambo makubwa, lakini limeweza kufanya vitu vikubwa. Lugha itapoweza kutamka katika nchi hizo zenye watu wengi, kutakuwa kuna utajiri wa watu ambao wanafanya kazi za uandishi wa vitabu, kuandika nyimbo, na pia hata watu ambao wanaigiza na hata watu ambao wanaweza kutoa mawazo kwa Afrika. Lugha inapoenea na kusambaa sehemu kubwa, ndipo ambavyo uchumi unaweza kuvutwa kutoka sehemu za mbali ukarejeshwa hapa kwa njia iliyo sahihi. Kwa hiyo ni mtu sahihi kabisa ambaye anahitaji apate wadau na watu sahihi wa kumwongoza, asimame sehemu hiyo. Hapo ndipo ambapo zipo dhahabu kubwa na utajiri wa bilioni ambao mnawajengea Watanzania.